Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asubuhi hii ambaye Mungu amepanga katika madhabahu hii ya Chomoza Clouds TV. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ni kwa neema yake tupo na tunaendelea kuishi. Na napenda kujitambulisha kwako. Mimi ninaitwa Mchungaji Agnes Emmanuel. Ninachunga kanisa Kijichi Njia Ng'ombe. Ukifika tu pale Njia Ng'ombe unashuka, kama ukitokea mjini unashuka upande huo huo, usivuke barabara, utauliza tu shule ya Balili Sekondari, tupo karibu na shule ya Balili. Na utakapokuja kama Jumapili utakutana na watu wengi sana. Karibu, tunakukaribisha sana. Nataka tuombe kabla hatujaanza ibada hii fupi ya asubuhi ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wema na matendo uliyotenda. Asante Bwana kwa ajili ya mama anayesikiliza, kijana anayesikiliza, mtoto anayenisikiliza, yoyote yule ambaye Mungu amempanga kwa ajili ya utukufu wako. Ninapoianza ibada hii Bwana, naianza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Somo ambalo Mungu ametupatia asubuhi ya leo, nataka nishare nawe. Somo linasema sitakufa mpaka ndoto yangu itimie. Haleluya. Somo linasema sitokufa. Ujumbe unasema sitokufa mpaka ndoto yangu itimie. Nataka unisikilize mtu wa Mungu. Kila mtu ana ndoto ya maisha yake. Haleluya. Kila mtu ana ndoto ya maisha yake. Nini afanye ili aweze kufanikiwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome andiko fupi tu hapa, linahusiana na story ilikuwa na Musa. Kuna mtu ambaye anaitwa Yusufu. Fikiri unaweza kuwa msomo unamjua sana. Ni anapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 37. Ukisoma sura yote utaweza ukaelewa kile ambacho Mungu anataka kusema nawe kwa habari ya Yusufu. Mimi nitasoma tu kuanzia ule mstari wa 18 na kuendelea mpaka ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, wakamuona toka mbali, wakamuona toka mbali, na kabla hajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. 20. Haya, twende tumuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu ni kijana ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu huyu alikuwa ni mtoto, alizaliwa na wazazi wake, na pia alikuwa na ndugu zake. Yeye alikuwa ni mtoto wa mwisho sana. Utaona shida iliyokuwa inampata huyu Yusufu ni kwa sababu yeye kwanza alikuwa ni mtu ambaye anaona ndoto. Akalala usiku akaiona ndoto ya kwanza, akawahadithia ndugu zake wakamchukia. Akalala tena akaona tena ndoto mara ya pili. Siku ya pili akahadithia ndugu zake ndoto zake, ndugu zake pia wakamchukia zaidi. Utaona hapa anatumwa na baba yake mzee Yakobo akawaone ndugu zake wana hali gani. Anafika sasa karibu na ndugu zake, ndugu zake waliokuwa wanamchukia kwa ajili ya ndoto zake wanaoneshana yule bwana ndoto anakuja, nasi tumue. Haleluya. Kazi ya shetani ni kuwa kile cha Mungu alichoweka ndani yake. Ndugu yangu, yamkini utapata tabu kidogo kwa habari ya ndoto. Nini maana ya ndoto? Kwanza kabisa nataka nikusaidie. Ndoto ni ujumbe Mungu anampa mwanadamu. Haleluya. Mungu akamwambia Harun na Mariam, akiwepo katikati yenu nabii kati yenu nitasema naye katika ndoto ama nitasema naye katika maono. Haleluya. Kwa hiyo utaona kabisa tunaweza tukasema yeyote anayeota ndoto huyo ni nabii. Sema amen.
Kwa hiyo unapoota ndoto iko hivi, mwanadamu amegawanyika katika vipengele vitatu. Mwanadamu ni roho iliyo ndani ya nafsi na jumba ni huu mwili. Mwanadamu amegawanyika katika vipengele vitatu. Mwanadamu ni roho iliyo ndani ya nafsi, nyumba ni huu mwili. Sema amen. Sasa Mungu akitaka kuongea na wewe, yeye Mungu ni roho. Kiwa umeamka asubuhi, unakuwa una mambo mengi ya kukimbizana kwa ajili ya kutafuta fedha na mambo mengineyo. Kwa hiyo Mungu anakuwa na nafasi ya kuongea na wewe. Sasa unapolala, kwa sababu ni roho, anakufungua macho yako ya ndani, ya mtu wako wa ndani, anakuonyesha kile ambacho kinatakiwa kikupate siku za karibu ama siku za usoni. Haleluya. Kwa unapolala jumba lako linalala, mtu wako wa ndani anaamshwa, anaonyeshwa. Unaona unakula chakula, si ndoto nzuri. Haleluya. Unaona unafukuzwa, upo kwenye ndoto, unaona nyoka, unakimbia. Unapokimbia unaona kuna shimo, unataka kutumbuka, sema hey, unashtuka. Ni kweli ulikuwa unafukuzwa na umeshatumbukia ndani ya shimo. Sema amen. Ama unaona kuna mtu anakufuatilia na upanga, unakimbia, unakimbia, unashtuka, jasho linakutoka sana. Mungu anakupa taarifa kwamba maadui wameiona ndoto yako, wameiona kesho yako, kwa hiyo wanataka kukuangamiza katika ulimwengu wa roho. Na huwa anasema kwenye masomo yangu mbalimbali kwamba adui anapotaka kuangamiza maisha ya mtu anaanzia ulimwengu wa roho. Matatizo ulionao ni ulimwengu wa roho, ndio anakuja ulimwengu wa roho wa mwili. Sema amen. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Kwa hiyo unapoona ulimwengu wa roho, unapoacha kuchukua hatua, ndio inaanza kuwa shida zaidi zaidi na tena na tena tena. Kwa hiyo utaona alikuwa na ndoto yake, akawasimulia ndugu zake. Lakini utamwona Yusufu huyu baada ya miaka, huyu Yusufu mmoja ndugu zake anataka kumua, lakini utamwona akaibukia kwa Potifa. Haleluya. Na baadaye akaibukia kuwa waziri mkuu. Sema haleluya. Nini unaona ndugu yangu? Ndoto gani ambayo unaiona unapolala? Ndoto gani ambayo unaiona unapolala? Je, ni ndoto unalishwa chakula? Je, ni ndoto unaota unafukuzwa? Nataka nikwambie leo, ndoto zote ambazo unaziota, ndoto za kufukuzwa, ndoto za kukata na nyoka, ndoto za uchawi na uganga, leo nashambulia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja ndoto zote mbaya, nashambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Hautakufa mpaka ndoto yako itimie. Ndoto ya biashara uliyoiota, ndoto ya kuanzisha kampuni, ndoto ya kuhubiri, ndoto ya kuwa daktari bingwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe adui uliona ndoto yake, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabo shekerabo periabaduna makapa, achia ndoto yake. Wachawi na waganga, achia ndoto yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hataishi vile Mungu anasema na si wanadamu anasema, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naiona kampuni yako, naiona biashara yako, naiona kazi yako, naona chao chako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utakuwa vile Mungu anasema na si wanadamu anasema. Zile ndoto zote mbaya ambazo umeota leo nazivunjilia mbali, naziteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Walio mashimoni na waamsha tena na waleta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Njoo katika jina la Yesu, njoo katika jina la Yesu, njoo katika jina la Yesu. Ninarudisha nyota yako, kibali chako, ndoto yako katika jina la Yesu. Utakuwa vile Mungu anasema na sio wanadamu anasema. Kuanzia sasa tembelea ndoto yako, wala usiogope katika jina la Yesu. Najua unakutana na magumu, lakini yale magumu yameruhusiwa ili kupeleka mbele zaidi, ili uwe mtu mkuu, uwe mtu mkuu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa maana nimekuwa ninapatikana Instagram at Pastor Agnes Emmanuel, TikTok at Agnes at Pastor Agnes Emmanuel, na pia anajulikana kwa jina maarufu Mama Majeshi. Haleluya. 0769 888 708, 0769 888 708, 0718 338 337, 0718 338 337. Ratiba ni kama ifuatavyo. Tunakukaribisha sana. Jumatatu saa 10 tuna ibada na kuendelea, na Jumanne mtu mmoja mmoja mpaka saa 1 jioni kuanzia saa 4 asubuhi. Na pia Jumatano tunapatikana kuanzia saa 10 hadi saa 1:30 jioni, tutakuwa na ibada ya kufungua watu mahali pale. Na siku ya Alhamisi pia tunakutana na mtu mmoja mmoja Kuanzia ile saa 4 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Bila kusahau Jumapili inakuwa ni Jumapili ya miujiza na matendo kupita akili za wanadamu. Karibu sana, tunakukaribisha. Kanisa liko njia panda. Tupo, unakuja unapanda magari na kwenda Mbagala Kuu. Mbagala Kuu unashuka stendi inaitwa Njia Ng'ombe. Ukishuka kutokea mjini usivuke barabara. Hapo tu ulizia mtu Balili Sekondari, watakuonyesha ile pale gorofa. Tuko nyumba ya kwanza ya pili, utaona tu ni movement za watu. Lakini tuko kila siku na tunamikesha kila siku. Tunakukaribisha sana na Mungu wa mbinguni akubariki.